Karibu Tuzo Online.
Safari ya mnyama kuelekea Zambia inaanzia hapa Ubungo, na mashabiki wa Simba hawataki kuwa nyuma kabisa, wamejipanga kweli kweli kuelekea Zambia. Tupo na Pasi Milioni, mzee wa Simba Ulaya, yeye amewaka kweli kweli, tofauti na ambavyo tumemzoea siku zote na tutaanzia chini kabisa. Ukitazama amewaka na soksi rangi ni nyeupe na nyekundu mpaka juu, akiwa balozi wa Grant na t-shirt yake ya Grant, lakini pia leo ana prova lile ambalo limeandikwa Pasi Milioni. Tuanzie hapo, Pasi Milioni, kwema ndugu yangu?
Bana, fresh fire, mambo moto, mambo mukilile, mambo danga che yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tukiwa na afya njema, afya safi kabisa. Ndugu yako balozi wa Grant Care Tanzania Limited, pasi na shaka na yote, niko fire, niko moto, nia na mazumuni kuelekea Ndola Zambia, target kwenda kupata matokeo sahihi kuelekea kwenye mashindano yetu ya klabu bingwa ya Afrika ambayo target yetu nafikiri mtunaona tuko wengi wengi. Mimi mzee wa mipasi milioni nipo na wenzangu wengine wapo. Hata kakaangu pale umenikuta naye kaka Jabu Hamisi wa Zanzibar, ametoka Zanzibar.
Kumbe yule ndo Jabu.
Yule ndo Jabu Hamisi wa Zanzibar, amekuja katika kuiwakilisha Zanzibar katika kuisupport Simba Sports Club kakaangu.
Tuanzie kwenye prova ile ambalo umevaa limeandikwa kabisa Pasi Milioni, unaenda nalo Zambia, bila shaka unaenda kulizindulia huko Zambia.
Hiyo yote kwa yote, si unajua kule kuna mazingira ya hali ya hewa fulani tofauti tofauti kama kibaridi baridi fulani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote, niko kamili gado, nimejipanga, najiamini kwa ajili ya kwenda kupata matokeo sahihi. Na yote kwa yote, kwanza namweka Mungu mbele, maanake Mungu ndiye anayejua ya kesho yetu. Lakini wana Simba kwa vile tunamwekaga Mungu mbele, inshallah tutapata matokeo sahihi ya kutupa morali wana Simba na turudi Dar es Salaam tukiwa katika hali ya bashasha kakaangu.
Mnaenda Zambia mabasi mawili mmejaza. Hii inakupa fahari kiasi gani kwamba mtaenda kufanya vizuri Zambia?
Kwanza kwa vile kwa yote kwa vile na yote kwa yote, naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nampongeza mwekezaji wetu, nampongeza mwenyekiti wetu wa bodi Salim Mohamed Try Again, Salim Mohamed Try Again Salim, nampongeza mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu na wote kwa ujumla, CEO wetu Malika Juna na mwenyekiti wetu wa wanachama, na isitoshe nampongeza Ahmed Ali na jopo lake lote lile kina Chiko na wengine wote. Wamefanya kitu kimoja kikubwa mno, kizito mno, kana kwamba kuwasawishi wana Simba, kana kwamba tumejaa kwa wingi na gari zote kubwa mbili zimejaa, gari zote kubwa mbili zimejaa. Yaani
Mbona kama umesisitiza gari zote kubwa mbili?
gari zote kubwa mbili zimejaa na gari za Simba Sports. Unajua kuenda na gari kubwa ambazo zinajulikana kabisa za Simba Sports sio masiara. Kwa mfano kama mimi leo usije ukashangaa nikaenda kukaa kwenye ile siti ambayo napendaga kukaa Clatous Chama Mwamba wa Lusaka. Leo na mimi naenda kukaa kwenye ile siti ya Clatous Chama Mwamba wa Lusaka, mzee wa mipasi milioni. Kwa kweli napongeza sana viongozi wetu, wameleta morali na hichi kikubwa sana kimechagiza na usajili waliotufanyia. Wamefanya usajili mmoja mkubwa sana. Usajili kana kwamba mwana Simba yote unakuwa unajiamini kama maneno yangu yale yanavyosemaga kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Kwa hiyo inaonekana kila mwana Simba ana hamu, ana hamu. Hata kama angesema zitatakiwa basi 10, 15 kubwa, ungekuta tu wana Simba wengi tungeenda. Hata wangesema labda usafiri wa basi hamna, kuna aeroplane, ungetukuta wengi tunaenda aeroplane. Isipokuwa hii, kwa nini wamesema mabasi? Wamesema mabasi kwa sababu lazima katikati hapa tutasimama. Kwa mfano kama Mbeya pale kwa kina Isaji Mwakalundu lazima tutasimama, tutakwenda Tunduma pale kwa kina Ipiana Luvanda naye tutasimama katika kukutana na wanasimba zetu. Kwa hiyo hii yote ni kama utalii wa ndani. Leo tawa mama anasema leo tu ndo utalii wa ndani yote katika kufurahia wanasimba. Tuwalipo wao na sisi tupo. Aeroplane juu, Simba juu tupo, chini tupo, ndio Simba Sports kakangu. Ardhini na angani kote tupo. Tunajiamini, tumejipanga, tuko fire, tuko moto. Nashukuru sana viongozi wangu, bila kumsahau Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Unajua ukiwa na afya njema, hata ukipata faraja nayo unafurahi mwana Simba. Ndio hii kilichotuleta hapa kakaangu.
Watani kama wanawabeza hivi kwamba mmejaza mabasi mawili tu, lakini wao kuna mabasi zaidi ya 25 ambayo yamejaa kuelekea kule Rwanda.
Anapongeza mashindano ya kimataifa, anapongeza, lakini nasikia nawasikitikia mashindano ya kimataifa. Mimi nakuaga na timu zote ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa kwa sababu wote tunapeperusha bendera, lakini nimesikia kwamba wale kule Wataishia katikati kule kwenye uwanja wa Fiki. Jamaa nasikia wanasema hawataki shabiki wa aina yoyote kwa sababu mechi ni yao, kila kitu chao, kwa hiyo hawataki mtu yoyote afike. Kwa hiyo nasikitika kama itakuwa ndio kweli na watu washatoa tayari malundo yao wakaishia si Rusumo si wapi, afu kule ufiki moja kwa moja hii itakuwa hatari. Naona rafiki zangu wakina Kigelegele si itakuwaje? Unajua Rwanda kama Rwanda nafikiri kama si itakuwaje, maana walikuwa wamepaparika. Unajua ukiangalia Rwanda jinsi ilivyo, kila mtu anataka ana hamu ya kwenda Rwanda, kila kama ndio atakuwa anaishia katikati hapa, ndio hivyo, ndio football. Wajipange kwa mechi zijazo, wajipange kwenda kwa nchi nyingine, kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa mimi nakuwa pamoja na watani, sinaga tofauti sana, lakini kwenye ligi ya ndani mimi nakuwa tofauti sana na wao kakaangu.
Mwaka jana kuna wimbo ulikuwa maarufu sana wakiimba hatuna majirani, mlivyotolewa.
Haya inategemea. Kwa mfano kama mimi ndugu yangu Katoliki, mimi napenda sana ibada, na ndio maana hata Mungu akijalia Jumapili hii hapa, Mungu akinijalia nitakuwa nimepiga miaka 11 na miezi 4. Yaani miezi 4 nitaenda kusali pale Ndola, kanisa la Ndola, yani natoka nje ya nchi. Hizi nyingine 11 na miezi yote hii minne kasoro nimesalia hapa hapa Tanzania, labda Kagera, nimekwenda Kagera wapi kote nimeenda. Hii nitaenda kuipigia Zambia. Kwa hiyo Ndola pale nitaingia kanisa la Ndola. Kwa hiyo mimi ni mtu wa dini. Yaani mimi na kitu kimoja kwamba nampenda jirani yangu kama anavyojipenda mimi. Haya mengine mimi hata kama hawana majirani sawa, huwezi kumlazimisha mtu ampende mwenzake, lakini mimi nataka watu tupendane, ndio slogan yangu mimi, tupendane. Tanzania yetu sisi ni moja. Kwa hiyo wewe ukisema utupendi, tuna mashaka na wewe na utanzania wako kakaangu.
Mipango ya nje ya uwanja, mashabiki kama hivi mnaelekea kule mkiwa kwa wingi wenu, mabasi mawili si haba, ndani ya uwanja ulivyowatazama Power Dynamo, mmecheza nao hapa tayari, lakini hii ni mechi ya klabu bingwa tofauti na vile ambavyo mlicheza navyo. Unaona mnaenda kufanya kitu Zambia?
Kwa vile ni mashindano ya kimataifa, ni mashindano makubwa Afrika, barani Afrika, na ndio mashindano ambayo watu wengi wanawatolea macho, japo yale Super League yameongezeka thamani ambayo tuna ziko timu 8, moja wapo Simba Sports. Haya ndio mashindano yetu tulikuwa nayo siku nyingi. Unajua Power Dynamo kama Power Dynamo sio timu ya kubeza, ni timu nzuri na mashindano ni magumu. Kwa hiyo target yetu sisi sana sana tutakwenda kwenye kushambulia kwa tahadhari, tupate matokeo kwa tahadhari, tutajilinda kwa tahadhari. Target yetu ni kupata alama tatu na at least tuvuke ile hatua inayofuatia. Kwa hiyo tutakwenda kwa nidhamu, tutakwenda kwa discipline tosha, hatutokwenda kwa kubweteka kwa sababu tunacheza na wakubwa wenzetu wote, tuna meno, hamna kibogoyo. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari sana, ni mechi ngumu, ni mechi tafu. Kwa hiyo sisi wengine kazi yetu kubwa sana ni kushangilia na kumweka Mungu wetu mbele na kuomba dua. So mechi ya kubeza kivile, mashindano yote ya klabu bingwa ni mashindano magumu, mashindano makubwa. Hapa kinachotakiwa ni dua na sala, na wachezaji wetu wawe fit dakika zote, wafuate ratiba za mwalimu wetu atakavyowapangia. Bwana, inatakiwa mcheze mfumo huu, maanake kocha wetu ana mifumo karibu 150 katika mechi moja. Kwa hiyo itategemea Robertinho Oliveira Brazil. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajua atumie mfumo aina gani tupate matokeo. Kwa hiyo nina imani kwa kumtanguliza Mungu wetu tutapata matokeo mazuri, nikiwa kama balozi wa Grant pasi na shaka na yote. Ndugu yangu, dua na sala, tunajua dua na sala, ukimweka Mungu mbele atatupa mafanikio mazuri, na tuombe dua wachezaji wetu waamke salama, wasiwe na injury za ajabu ajabu. Na imani uwanja wao ni mzuri, wachezaji tuna wachezaji wazuri. Sasa hivi unajua wachezaji wetu wamekuwa kama kachumbari, kuna karoti huko kuna pili.